Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia amepongeza mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu Clement Andrew Sanga wa Yanga kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa TPLB baada ya kupata kura 10 kati ya kura 16. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Katika uchaguzi uliofanyika Oktoba 15, 2017 kwenye ukumbi wa Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mpinzani wa Sanga Ahmad Yahya Juma wa Mtibwa Sugar alipata kura 6 kati ya 16 za klabu za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Lakini pamoja na pongezi hizo za rais wa TFF, bado wawakilishi wa vilabu wametoa maoni yao kuwa vilabu vimeangusha na kutoa ushirikiano mzuri zaidi, ikiwepo kutoa wagombea.
Ni changamoto kubwa naweza kusema hasa kwa vilabu ambavyo vipo, sababu bodi ya ligi inaundwa na vilabu, ndio tafsiri yenyewe. Sasa inapofika pahala kwamba nakuwa chaguzi muhimu kubwa kama hizi, alafu wenye ambao wanastahili kugombea na kujaza nafasi hizo kwa maana ya kuongoza chombo chao wajitokezi, ni changamoto kubwa ambayo lazima tusichukulie hivyo hivyo pita tu, lazima tujiulize maswali mengi nyuma yake.
Katika uchaguzi huo, mwenyekiti wa bodi ya ligi alichaguliwa Clement Sanga na makamu wake akiwa ni Shani Christopher Mlingo wa Azam FC. Shani alikuwa mgombea pekee wa nafasi hiyo na alipata kura 15 kati ya 16 za ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Makala, Channel 10.
Asante.